Early in the morning sasa ni kuamka jo na nikafeel tu acha nianze day na ka vibe hivi kangoma nini nini, ndo at least day iflow fiti. Sa hapo ni kusikiza ma stupid boy, ma CK, ma reggae nini zote mix, lakini kuchill chill bado nikaona hizi wimbo tu hazitoshi, hebu nijaribu kufanya zido 1 2 3 hapo, songeza hiyo kando kwanza, piga zido ndo at least body iadapt to a new day. A new day wanasemaga it starts in the morning, unaona? So in the morning sasa bado tu ni maprezo manini nini, kujaribu kuleta ile vibe ya siku. Kuna radio inaitwa Blue Radio, wanasemaga bringing the vibe. Kiasi kiasi nikaona si acha niende nioshe uso hata mtu yangu, lakini kujaribu kufungua tap mtu yangu hakuna maji. We watu wa hota jo rada yao ni gani? Lakini nikachukua backup nikafanya 1 2 1 2 hapo hivyo, na niliwaambia lazima nikuwe keen nikiosha uso. Colgate nayo mtu yangu hakuna. Salt manenos mtu yangu, tumia salt, vitu ya mababu. Colgate situmii kwa sababu iko na fluoride. Hata mineral water situmii kwa sababu iko na fluoride. Fluoride is the enemy of the people right now. Fluoride ndo wale system wale wanaitwaga the elites wanatumia kuwadedisha. Fluoride is the tool. Hey, lakini mswaki jo ni ya red red damu, so hata mtu kama ako na gingivitis haezi rada. After kubrush meno nikaamua sasa kuna wera, twende tusafishe hiyo room ingine. So hizo ni bed pallets, alafu support my business guys. Mtu yangu ukikuja tu hapa na 100 swimsuit for ladies wanazipata zote, swimsuits all type. Hizi ndo stock tu imebaki mtu yangu, support support support. Alo, so acha tuanze arrangement kwanza za manguo mtu yangu. Kama maybe wewe ni hauna msee wa kukupangia keja at a fee, at an affordable fee, mtu yangu, shtuana shtuana, kazi ifanyike. Cheki vile the boy anachangamka hapo hivyo nini nini. So ni ma arrangement 1 2 1 2, then kuna vitu fulani ziko hapo chini ya bed. Unaona, si niliwaambia nakuwaga na mapaka zangu za kizungu jo, but ziko na tabia zingine ni kama za ushago. Juu chini ya bed jo naeza amka tu hivi, hey, nasikia kaharufu fulani kanatoka chini ya bed, kumbe ni denki ya paka mtu yangu, denki ya paka na inanuka. So sometimes zi denki hapo hivyo chini ya bed, sasa siwezi itoa daily, unaona. So leo venye nawashow hivi ndo napanga kuitoa. Ah, that's my best t-shirt. Ya hizo mbili ni za cotton, ni hatari, ya white na ya black. Hizo ndo Sunday best. By the way, zile vitu za Sunday best bado zina work kweli, juu Sunday ndo wasee huwa wanaekaga nguo zao ngori ngori wanazivaa sasa hiyo day, unaona, kazi iendelee. So hapo hivyo bado kuna manguo ni mingi, na kuna mahali juzi nilicheki msee fulani akisema eti matajiri hawananga manguo mingi, matajiri wanakuwaga na nguo kama hivi sita sita quality, na hawanaga hata worry wakizirudia. Then sasa kuna mimi na nguo ni mingi, unaona, nguo ni mingi. Sasa venye nilisikia hiyo statement nikaona tu ayayaya, mtu yangu hapa nikawa amenitusi hapa, amenitusi aya. Hiyo ni sijui ile kitu fulani ile hata nimesahau, sijui ndio overall nini, kutaka bado ma Canada shirts nini nini zile za mabig ndo hizo kitu yote tu hapa mi napanga in case kwa hizi nguo ucheki yote inakubamba, unaandika hapo hivyo comment section, huwezi jua naweza kugift tu hivyo ukajishindia. Sasa hiyo koti ni ya mzee, koti ni ya mzee, koti hiyo nataka nifanyie content fulani yenye naitwa baba, unaona. So ukivaa hiyo koti you are baba, like si baba ati Raila Amolo Odinga, zi baba as in father of children, advising their young sons and daughters to Do 1 2 1 2. Asa nikaona nipigilie kwanza kofia ya Ekoa. Ekoa ni kampuni fulani iko na majiko za stima zikuwa ngori ngori. Induction cooker. Ekoa, eh? That was a very good company. Hmm? Haya. So bado hii ni ile hizi vitu mbona nazisahau majina, lakini ina mambo, si nyinyi mko hapa kuona, si mnaziona hadi nyinyi mnajua kuniliko. Usitake hadi kuona pedi amesweat, mbakumbaku, ndakus, amoch, lala chini. Mnajua hiyo wimbo? Hiyo wimbo ni ya jamaa fulani anaitwa Kitu Sewer. So hapa kitu nadu ni ati hizi bed pallets nazieka je, naziinua ndo nifanye cleaning ya hapo down chom. As I told you earlier, hapo down chom jo mapaka ziudu ile kitu cheki, inabidi nizizoe, nazizoa design kama hiyo, then niende niziflash. Then after sasa nimezizoa, sasa nikuje cleaning 1 2 1 2 every corner. Wanasemaga every corner una clean, unajua kuna nini, unaona kunani lazima. So hapo hivyo 1 2 1 2 kufanya ma 1 2 1 2 ziende zisonge zikisonga, kwa sababu vitu ni mingi kwa siku inafaa mtu afanye. Omo bila kupoteza wakati, omo, duster, nini, ukimop fanya tu kitu sure deal. Unaona kuna watu wengi wamezoea kufanya ma shortcut like msee anamop anapisha tu shu shu shu. Tumia omo, tumia detergent, unaona piga magoti, wachana ile kumop ati unasimama unakanyaga kanyaga na mguu. Hiyo ni ile yenye umefosiwa kumop dormitory ndo unafanya hivyo, lakini kwako nyumbani yako mop vizuri, ndani safisha na omo, rudia. Mtu yangu jipende. Sasa kitu nilikuwa nimekataza ni hivyo, unaona kumop hivyo ati na mguu mguu hivyo, hiyo haiko advisable. Lakini umeona hivyo kumop na mguu, mimi nimemop na mguu finalizing, unaona. So if it's finals bas, kiasi kiasi songeza box kando ndo to deal sasa na hiyo side ingine hapo chini kuna kadrawer sijui ndo manini mnaitaga hizo vitu za kuweka manguo, hizo makabati hizo, acha tuziite kabati. So kuclean hapo chini, but thank God hapo chini hazija denki, unaona, hapo zime respect the clothes. Aya, nimeng'oa lakini hakuna mambo, unaona hiyo clothes nimesema kama msee hana meno, at respect the cloth, the cloth. Omo. Rudi tena sasa hapa na finalizing ku clean hapa bedroom, ndio sasa tukimaliza hapa tuende place ingine, unaona. So nazirudisha kwanza nizipange na nirudishe hizo pallets vile zilikuwa, mattress, naona ndo shughuli ingine ya room ingine iendelee. Usiwahi toka room moja kama hujamaliza shughuli then uende tena ingine, na hiyo utaleta confusion. Clean one room, pangua, panga venye zilikuwa, then enda next, unaona. Si ati umeacha ile ni nini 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 nini. Sasa tushafika wapi? Huku area 51. So area 51 ni kuclean, kuclean. Na unajua kuna kadoba bado kanasikizwa. So design tu kama hiyo, kujienjoy kwanza, kujinice, kujinice. Nikakumbuka press up ni kitu ya maana. Piga press ndo umop tena hiyo room ingine na nguvu fresh. Ma press up design kama hiyo, alafu sasa saizi na feel kuna ka energy. Sasa mopping inaenda kuflow. Na as I told you earlier, ukitaka kumop piga magoti na ukuwe umeweka hapo omo kwa hiyo maji. Si ma shortcut, shortcut. Shortcut haitatujenga. Nimesema hivyo nikakumbuka jamaa fulani wa usijinyime ati una save, inaweza fika mita udedi. Sasa kuna shortcut kwa kumop keja yako, unaona. Keja za wenyewe ndo unatumia shortcut.
Lakini mkinipea tenda nikuje niwafanyie ma cleaning 1 2 1 2, sitatumia shortcut, unaona, kwa sababu mtu kama ametoa doo zake, hakuna kufanya shortcut kwa cleaning. Cleaning inafanyika every side, every corner of the house cleaning. So kama hata jua umeficha ati mavitu zako hapo mazingaumbwe, zitapatikana. Tushafika sasa final moments, unaona. So hapo lazima tumop. Hii ni area ya karibu na kitchen, unaona. Paka yangu nakwambianga inakuanga on the radar. Nikifanya vitu inanispoti tu. Paka iko hapo kama security, unaona. But sahii najua kanasikia njaa, unaona, nikitoka inatoka. Nakwambia paka zina understand human psychology, unaona, na zina understand ukibonga nazo. But sasa kuna formula fulani ya kubonga nazo. But bado nyuma ya kiti jo zilidenki. So ilibidi design kama hiyo polite nizichote tu niende ni flush. So far zimedenki wapi? Nyuma ya kiti na chini ya bed. Of which unaona hiyo ni ngori ngori. Lakini sasa kushachota lazima tu mop. Hakuna venye utadu. Lazima tu mop ndo hiyo harufu iishe, unaona. But all in all, paka ziko na benefits mingi sana kama company. Number 2 ni pet. Number 3 zinakula wanyama, unaona. Zinakula wanyama kama mende, kama panya, of which hii keja yangu hakunaga panya. Panya haiwezi survive. Alo, adios muchachos, it was yours Idare mwana wefu.